Kulikuwa na tetesi nyingi za Yanga kuingilia dili la mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba, Manzoki. Hii ni mara baada ya Yanga kuposti kuwa wana jambo kubwa, na jambo kubwa lenyewe tuliliona ni kwamba Yanga waliingia mkataba na kampuni ya masoko ya Jackson Group. Na mara baada ya mkutano ule kuisha, tukaambiwa kwamba mchezo ukimalizika wa Coastal Union dhidi ya Yanga tutajua hatima ya Manzoki kusajiliwa katika klabu ya Yanga. Na leo hii mchezo umemalizika na Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Na hii hapa ni tathmini ya Ali Mayay. Yeye amekoshwa sana na goli la Fiston Kalala Mayele na kutoa tathmini yake kwamba hawamuhitaji tena Manzoki maana Mayele anatosha kabisa.
Mwalimu Nabi lazima umsifie kutokana na yeye ndiyo msingi wa matokeo yote, achilia mbali matokeo, lakini style of play ambayo wanacheza Yanga, yeye ndio muasisi na ndio ametengeneza msingi ambao unaendana na wachezaji ambao of course amekuwa akiwatumia. Kwa hiyo kwa Coastal Union hapana shaka Mwalimu Juma Mgunda ni mwalimu ambaye anajua namna ya kucheza especially hizi mechi kubwa na jinsi ambavyo wachezaji huwa wanajenga kisaikolojia kutegemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ingawa mimi kwa kipindi cha pili sikuwa nimeelewa mabadiliko aliyoyafanya. Mabadiliko aliyofanya Mwalimu Juma Mgunda kwenda kumtoa Hamza akamuingiza Maji Mengi, nilikuwa natarajia, si alitoka Hamza ndio, akamuingiza Maji Mengi. Nilikuwa natarajia pengine wote wawili wangekuwepo kutokana na uwezo wao na especially acceleration speed ambao huwa wanakuwa nayo aidha upande wa kulia na upande wa kushoto, na kutumia mipira mirefu, kwa sababu sio kushindana kwenye kumiliki mpira, lakini kushindana labda kwa kupiga counter attack ndio approach ambayo pengine Coastal Union wangeendelea kuitumia hiyo, lakini kwenye umiliki wa mpira bado accuracy rate ukiangalia kwa ulinganisha mchezaji mmoja mmoja, hapana, wachezaji wa Yanga wako juu zaidi, wana uhakika wa kupiga pasi nyingi kutoka nyuma kupita katikati na kufika mbele, tofauti na vile Coastal Union, yani waanzishe nao mpira nyuma, wapite katikati, wafikishe mbele. Usahihi bado tofauti ipo kubwa sana kulinganisha mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo the only way ilikuwa ni kutumia mipira ya counter attack. Kwa goli hili hapana shaka. Unajua, unaweza ukaona ni rahisi tu vile alivyofunga Fiston Kalala Mayele, unaweza ukaona ni rahisi. Ingekuwa rahisi kama mpira ungemkuta pale pale alipo Kalala Mayele, lakini of course ndio imepigwa ile cross, Juma kairudisha, lakini kwenda kwa sababu alikuwa na beki yule pale mrefu, kwenda kufuata ule mpira unahitaji lazima uwe na uthubutu na uwezo huo wa kuweza kukadiria. Unajua, unaweza kuona kama spidi na mpira ni ndogo, lakini kuwa na uwezo huo yani uwezo huo, yani kwenda kuweka kichwa pale at the right time, yani kufanya right time right decision, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Pale magoli ya hivyo ni lazima uwe na kitu cha ziada, lazima uwe na uwezo huo ndio unaweza ukafunga magoli ya Mayele. Kwa hiyo ni moja kati ya magoli ambayo kwa Mayele bado anaendelea kuthibitisha kwamba ni mfungaji wa magoli.